Yangu, Watanzania na watu wote wenye nia njema. Na nimejiridhisha kwamba Watanzania wana matatizo mengi mengi na yanahitaji watatuzi. Lakini pia nikazingatia kwamba baadhi ya watatuzi muhimu wa matatizo hayo, watu wenye vipawa na uwezo, nikiwemo mimi binafsi, hawana majukwaa mwafaka ya kufanya hiyo kazi. Nimejiridhisha. Kwa hiyo nawajulisha Watanzania kwamba kuanzia leo nitaanza kufanya siasa za vitendo, siasa za maendeleo, siasa za kujitolea kwa hali na mali kujenga nchi yangu, kuishauri serikali, kumshauri rais wa nchi na watendaji wake kwa njia mwafaka na za karibu zaidi. Nimefanya uamuzi huu ili baada ya miaka 5 ama 10 mtu yeyote akiniuliza mahali popote nimweleze nimelifanyia nini taifa langu na watu wangu, na hivyo vitu nitakavyovieleza nivioneshe kwa vitendo. Wengi hapa mnajua tu Mtatiro mwanasiasa mkubwa, mwanasiasa mkubwa sana. Lakini pana vijana wadogo tu ni wanasiasa wa kawaida tu na wamekuwa katika majukwaa sahihi na wamefanya mambo makubwa katika nchi yao katika umri wao. Mimi nimefanya zaidi mambo katika chama changu. Na kwa kweli lengo la kuzaliwa hapa duniani sio kupigania vyama, ni kupigania nchi. Kwa hiyo nimeona kwamba ndani ya miaka kadhaa ijayo lazima mtu anieleze na nimjibu kwamba nimefanya 1, 2, 3 kivitendo, sio kwa maneno, kwamba nilipiga kelele kiasi gani ama nilimshughulikia mtu fulani kiasi gani. Nimeona haina tija kwangu, nimefanya personal analysis kubwa sana na nimejiridhisha katika eneo hilo. Eneo la nne ambalo nimetafakari kabla ya la mwisho, ambalo linahusu ajenda muhimu za usimamizi na uendelezaji wa nchi yetu. Katika tafakari yangu ya mwezi mzima nimejidhihirisha kwamba na kwa kuzingatia aina ya siasa ambazo nimefanya maamuzi binafsi kwamba napaswa kuanza kuzifanya hivi sasa kwenda mbele na kwa muda ujao, na hasa kwa sababu nataka kufanya zaidi siasa za kusimamia maendeleo ya nchi yangu, nimejiridhisha kwamba huu ni wakati mwafaka wa kutafuta jukwaa la uhakika zaidi la kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo nimejiridhisha na hitaji la nafsi yangu mimi binafsi kwamba nijiunge na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo natumia fursa hii mahali hapa leo Jumamosi ya tarehe 11 Agosti 2018 kuwajulisha Watanzania rasmi kwamba nimeanza mipango ya kutekeleza msukumo huu wa nafsi yangu mara moja, na nitausimamia muda wowote kutoka sasa. Nilikuwa CUF kwa sababu nilikuwa nahitaji kushiriki kutatua shida na matatizo ya Watanzania. Kila mtu ana ajenda yake katika siasa. Moja ya ajenda kubwa ambazo zinaingiza katika siasa ni umaskini wa watu, kubwa kabisa. Na umaskini bado ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu. Tatizo kubwa namba moja katika nchi yetu bado ni umaskini. Watu ni maskini. Na zamani wakati najiunga na siasa nilikuwa natafuta forum ambayo inaweza ikanisaidia namna gani ambavyo naweza nikashirikiana na wenzangu kutatua changamoto, shida na kuondoa umaskini kwa wananchi wetu. Kwa sababu nimeona nikiwa CUF ulingo wa kutimiza azma hiyo ni finyu, nimeamua sasa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na kama nilivyoeleza, uamuzi huo nitautekeleza mara moja baada ya kuwasiliana na kukubaliwa na viongozi wa chama hicho. Ombi ambalo nalitoa hapa binafsi, sijamhusisha mtu yoyote, sijazungumza na kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Niliona nianzie kwanza kwenye press conference, niwajulishe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, katibu mkuu wake